Smile TV.
On SKG. Naam, karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Breaking News kutoka SKG TV. Leo tunaendelea kuletea mwendelezo wa matukio ambayo yamekuwa ya kusisimua na kutisha kidogo kutokana na mwendelezo wa kunyesha kwa mvua za mfululizo ambazo zinaendelea kutokea hapa wilayani Sikonge ikijumuisha na kata zake zote. Leo tukio letu tunatoka katika kijiji au kata au eneo la Kitunda ambalo ni sehemu ambazo zimekatika, barabara imekatika ambayo kiasi kwamba imepelekea magari na usafiri mwingine kushindwa kufika. Lakini leo tuko na muhanga au tuko na mtu ambaye ametoka Kitunda na kuja Sikonge. Anaweza akatueleza ni misukosuko gani amekutana nayo katika maeneo ambayo yamekatika. Moja ya maeneo ambayo yamekatika ni daraja la Kululu, ikiwemo mbuga pale ya Ipemba Mpazi pamoja na Ulua, ambayo Ulua ni daraja ambalo ni mpakani kabisa mwa Sikonge na Kitunda, ndilo daraja ambalo linatenganisha hayo maeneo. Tuko na mwalimu hapa ambaye ni mwalimu anatoka taasisi ya elimu ambaye anafanya kazi katika kata ya Kitunda. Tuko naye hapa studio, anaweza kutujuza mengi kuhusu matukio yote. Karibu, fatana nami. Karibu mwalimu.
Asante, asante.
Mwalimu, kwanza tungependa kufahamu jina lako, ya kata na shule unayofanyia kazi.
Ndio. Yeah.
Ya,
Ya, kwa jina naitwa Juma Faraji Kampyata, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Lukula, kata ya Kitunda.
ndio. Lukula. Ndio.
Ndio. Ya, nimetokea Kitunda jana, nimeondoka kule kitu kama saa 11 alfajiri hivi nikiwa naelekea Sikonge.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Nimepata
Na umekuja kwa kutumia usafiri gani? Pengine labda umetumia gari au usafiri gani?
ya kutoka Kitunda nimetumia pikipiki.
Ametumia pikipiki.
Kwa sababu baada ya kusikia kwamba barabara imefungwa nikawa na kuna shughuli muhimu nyingine ambazo zinahitaji kuleta taarifa moja kwa moja ofisini kwetu.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli iliniwia nitumie pikipiki.
Ndio.
Yeah.
Labda ni changamoto zipi ambazo umekutana nazo sasa kulingana na kwamba kwa nini hukupata woga labda kutumia pikipiki ikiwa magari tu serikali imeamua kuyafungia yasifanye safari zake, lakini wewe ukawa na ujasiri wa kutumia pikipiki, hukuhofia pengine labda usalama wako?
Of course nilihofia usalama na nilijua kabisa kwamba basi kuna siku kama moja mbili mvua ilikuwa haijanyesha, na tulikuwa na wenzangu pia katika shughuli zetu mbalimbali za kiutendaji.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo tulikuja kama watu sita hivi tukiwa tunafuatana na pikipiki zetu, lakini kwa ujumla barabara ni mbaya sana kweli kabisa. Hata kama serikali imechukua jukumu la kuifunga, wako sahihi kabisa, kwa sababu ya maeneo kama Kululu.
Sawa sawa.
Ukifika Kululu pale, si kwamba daraja lile karavati limebebwa, lakini daraja liko vizuri. Sasa yale maji yanayopita juu ya daraja au pembeni ya daraja yakabeba lile karavati, yale maeneo kwa kweli kuyavuka ilikuwa ni changamoto kubwa sana.
Ndio.
Ilikuwa inafikia hatua lazima unyanyue pikipiki labda
Ndio ni kama ndugu mtazamaji hapo kama unavyoona kuna clips hapo zimeonekana kabisa pikipiki imelazimika kubebwa. Labda ningependa kujua kitu kimoja, wale watu na maana ni kati ya wale watu sita mliokwenda mliamua kubeba pikipiki moja moja, aidha mlikutana na msaada pale?
ndio. Ya, tulikuta kuna basi liko pale, kuna maroli ambayo yamekwama pale na wavuvi wa maeneo yale walikuwepo.
Ndio.
Sasa wale wavuvi walikuwa wanavusha zile pikipiki kwa gharama kubwa kidogo. Kwa hiyo
Ililazimika muwalipe ili wawavushie vyombo vyenu vya usafiri.
yes, tulilazimika kuwalipa. Walikuwa wanavusha pikipiki moja kwa shilingi 30,000 pikipiki moja.
Pikipiki moja.
Kwa hiyo sisi tulikuwa na pikipiki tatu, unaona,
Ndio. Kwa hiyo ikalazimika kulipa jumla kama shilingi 90,000 hapo ili kuweza kuvuka.
90,000. Lakini katika kuokoa hilo tulilipia kama pikipiki moja, lakini zingine hizi ilibidi angalau wenyewe tujitose kuzibeba.
Ndio. Mwalimu koka nimeona watu wanabeba wanaweka miti wananyanyua, kwa kalazimika na wewe kufanya hivyo pia.
Ndio. Ililazimika nifanye hivyo.
Ndio, labda sawa. Nini labda maoni yako kulingana na hali halisi situation ilivyo? Umesema kuna mabasi yamekwama pale, ina maana kuna abiria wako pale. Labda je, wanaweza kupata huduma za kibinadamu yale maeneo? Kwa sababu inaonekana kama ni porini sana. Wanapata vipi huduma za kibinadamu na haijajulikana labda watatoka lini pale, au kuna utaratibu wowote unafanyika?
Yale mabasi tuliyokuta pale, kwa sababu yalikuwa kama na siku mbili, kwa kweli abiria walikuwa hakuna pale, kulikuwa na watu tu ambao wanalinda yale mabasi.
Aha,
Lakini huduma ya chakula pale hakuna, hasa kwa watu waliokuwepo pale.
hakuna.
Walikuwa wanatuomba hata sisi msaada kwa jinsi tulivyofika pale, kwamba angalau labda tuachie maji ya kunywa.
Soda, biskuti kama tunazo. Kwa hiyo tulifanya vile.
Sawa sawa. Labda nini maoni yako sasa kulingana na hali halisi ulivyoiona ya ile njia, labda mawazo yako au maoni yako au neno lako ni lipi? Labda unaonelea, je, kwa nyinyi wafanyakazi ambao mnafanya kazi mbali kidogo na halmashauri, je, kuna umuhimu wa halmashauri ya Sikonge kutengeneza halmashauri ndogo kule? Aidha kuna umuhimu upi labda wewe unachokiwaza hapo? Kipi kifanyike ili kurahisisha utendaji wenu wa kazi?
Katika kipindi hiki kigumu ni vizuri sana tukatumia njia za mtandao kwa kweli.
Ndio.
Kama mtandao unaweza kurahisisha kutuma taarifa au kufata mawasiliano yoyote yanayohusiana na ofisi, basi kwa vyovyote vile tutumie mtandao.
Ndio.
Lakini si swala la mtu labda kusafiri na kufika eneo husika moja kwa moja, kwa kweli ni mateso makubwa sana.
Yeah. Mwalimu, uko Kitunda na imani una familia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo situation umebahatika, umenusurika, naweza nikasema umekuwa mhanga wa tukio hili, umevuka, umefika katika halmashauri yako, umetimiza majukumu yako, lakini unahitajika kurudi sasa.
Ndio. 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 Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Je, umefikiria kwamba utarudi kwa njia hiyo hiyo kulingana na hali uliyoiona? Kwa sababu mvua zinaendelea kunyesha, nina imani kadri siku zinavyozidi kwenda hali inaweza ikazidi kuwa mbaya zaidi.
Ndio. Ni kweli.
Au umefikiria kufanya kipi?
Ya, hapana, kwangu binafsi sintoweza kurudia kupita njia hiyo tena.
Yeah.
Nafikiria kupita njia mbadala, nitazunguka pikipiki yangu nitaiacha Sikonge, nitazunguka Itigi kupitia nitazunguka Singida alafu kupitia Itigi kwenda Rungwa.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa maeneo ambayo yanaweza kufikika kwa sasa.
Yanaweza kufikika. Yeah, kwa hiyo kidogo, lakini kiupande wa gharama sinakuwa ni gharama kubwa zaidi pia.
Ni takriban kama shilingi 75,000.
No, 75 ni parefu, ni parefu.
Kufika kule. Ndio.
Mimi niseme kitu kimoja, labda ni kuombe sasa au tu kwa pamoja, kwa sababu tuko kwenye SKG TV Breaking News.
Ndio. Ndio.
Taarifa hizi wataziona viongozi wa halmashauri na nchi kwa ujumla na hata viongozi wa serikali waone sasa, labda kipi unapendelea kuwaambia viongozi wetu, kwa sababu tayari wanakiona hiki kitu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Ya, ningeshauri tu kwamba kama matukio kama haya kwa sababu yanakuja si kwa kutaka watu, yanakuja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na imani kwamba serikali sasa itakuwa labda pindi ambapo mvua hizi zitakuwa zimesimama, basi walipe kipaumbele swala hili la miundombinu ya barabara, hasa madaraja yajengwe ya kutosha, kwa sababu sehemu kubwa yanabebwa yale madaraja madogo madogo ndio yanayobebwa haraka zaidi.
Yeah. Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo wayajenge yale kwa haraka ili kurahisisha mawasiliano, kwa sababu barabara yetu ni kubwa, inapita Tabora, Mbeya, Rungwa mpaka Mbeya. Kwa hiyo angalau kuna watu wengi sana wanatoka katika mikoa hii. Kwa hiyo angalau warahisishe usafirishaji wa ujenzi wa barabara kwa haraka zaidi pindi tu mvua zinaposimama. Kwa sababu kipindi hiki hawataweza kufanya kwa kweli.
Sawa sawa. Sawa. Nafikiri taarifa na maneno yako taasisi husika zitakuwa zimeyasikia. Naam, ulikuwa nami kijana wako Funga Meza kwenye Breaking News. Kama ulivyosikia, serikali sasa kuna umuhimu wa kuonea kwamba hii njia ya Kitunda ambayo inaunganisha mikoa karibia miwili kuja Sikonge kuelekea mkoa wa Tabora, ambayo ni Rungwa kutoka Mbeya kuingia hadi hapa, nafikiri ni mikoa ambayo ya kibiashara. Kwa maana hiyo, hii swala kukatika kwa barabara kutayumbisha mambo mengi, si tu kwa watumishi, hata kwa wananchi. Biashara nyingi zitasimama na huduma nyingi zitashindwa kufanyika kulingana na situation iliyoko kwenye barabara. Nichukue fursa hii kukushukuru wewe unaendelea kutufuatilia. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni ya neno subscribe pale ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu motomoto. Karibu sana katika kipindi kijacho. Tunamshukuru sana A1 Photo Studio anayetuwezesha kuwa online na kuwa hewani kwa kipindi hiki ni Papaya Photo. Karibu sana, Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.